Wakati hapa Ramadhani niliwaambia duniani mtu hana rafiki isipokuwa nani? Dunia ni vako tu, mchezo tu. Dunia ukiwa hai watu wanakunyanyasa, wanakusema vibaya. Ukikufa watalia, watakuomboleza, watakusifia. Ukifufuka watakimbia. Hebu fanya siku moja umekufa, utasikia kilio ambao inawika pale nyumbani. Watu watavaa magwanda nyeusi, wanakuja chumbani, wapi watu wamekaa pale, fungua sanda, fanya nini? Wote mlango haitatosha. Sasa unajiuliza, hao walikuwa wanalia nini? Walikuwa hawakulilii wewe. Kila mtu alikuwa na shughuli yake. Kuna wengine ile kwa Kiingereza inaitwa eulogy. Eulogy sijui wanahitaji kwa Kiswahili. Yaani kuja kuzungumzia uzuri wa marehemu. Wanalazimika kuandika uongo. Kuna vikao zina, na haswa matajiri, kuna vikao zinakaga nani? Anasema nani hapa anakumbuka uzuri wa marehemu ambaye amefanya? Nani anaikumbuka? Watu wanaanza kuunda nini? Watu wanaanza kuunda uongo. Kuna shekhe moja tulikuwa tumeenda kuzika aliyekuwa makamu wa rais wa Idi Amin, anaitwa Mustafa Idris. Sheikh anasema nyinyi mnapatanga dhambi ya kumdanganya Allah. Mtu haswali, mnakuja kumswalia wakati amekufa, na miongoni ya zile dua za kuswalia anasema huyo mtu alikuwa mtu mwema, alikuwa anaswali mswalihina. Yaani Mungu hakuona huyo alikuwa haswali, lazima umdanganye. Na unajua vizuri sana tariku swala dhambi yake ni kubwa kuliko ya sheitani. Sheitani alikataa kusujudia Nabii Adam, lakini tariku swala anakataa kusujudia nani? Anakataa kusujudia Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wewe asiyeswali dhambi yako ni kubwa kuliko ya Ibilisi. Na tunatuambia dua nzuri katika dua ni dua ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Anasema nini? Rabbi ja'alni muqima salata wa min dhurriyati. Na tumuombe Allah subhana wa ta'ala atujalie miongoni ya wenye kuswali. Na Allah tabaraka wa taala atuweke miongoni ya wale ambao swala zao zitakubalika. Kama umefanya amali duniani Allah kaikubali, wallahi wewe ni mtu bora kuliko watu bora.